Ngoma ya siasa si ya uoga, bali ni ya wakakamavu wenye kuhimili misukosuko na kuibua washindi. Maneno haya yanaakisi safari ya mtu mmoja ambaye kwa miongo kadhaa amebaki kuwa alama ya uthabiti na ujasiri katika siasa za Tanzania. Leo jina lake limeandikwa tena kwenye vitabu vya historia. Stephen Masato Wasira, maarufu kama Tyson wa siasa. Stephen Wasira alizaliwa mwaka 1945 katika mkoa wa Mara, akiwa sehemu ya jamii yenye maadili ya kijamii na kazi ngumu. Kutoka maisha ya kawaida alijenga maono makubwa yaliyomsukuma kuingia katika siasa akiwa kijana mwenye umri wa miaka 25 alipoteuliwa kuwa mbunge wa Mwibara mwaka 1970. Akiwa kijana mwenye nguvu na maono, alishikilia nyadhifa muhimu katika historia ya Tanzania. Alikuwa naibu waziri wa kilimo mwaka 1972 hadi 1975 chini ya uongozi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwaka 1975 hadi 1982 alikuwa mkuu wa mkoa wa Mara, akiongoza maendeleo ya kijamii na kiuchumi kwa weledi mkubwa. Na balozi wa Tanzania nchini Marekani, huo ukiwa ni mwaka 1982 hadi 1985, akihimiza na kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia kwa maslahi ya taifa. Katika harakati za kisiasa mwaka 1995 Wasira aliamua kujiunga na NCCR Mageuzi na kuonyesha uwezo wake wa kupambana hata akiwa upinzani. Ingawa changamoto za kisiasa zilimkumba, ukomavu wake ulikomaa zaidi. Hata hivyo, mwaka 2005 alirejea CCM akashinda ubunge katika jimbo la Bunda na kushika nyadhifa za waziri zikiwemo waziri wa kilimo, chakula na ushirika, ambako alisimamia ustawi wa wakulima, waziri wa nchi TAMISEMI alipoimarisha serikali za mitaa, na waziri wa mahusiano na uratibu wa jamii akihakikisha mshikamano wa kitaifa unadumishwa. Kama alivyokuwa almaarufu Tyson wa siasa, Stephen Wasira alipata jina hili kutokana na uthabiti wake wa hoja na uwezo wa kushindana kisiasa kwa ukakamavu. Ni mwanasiasa ambaye kila alipokuwepo bungeni au kwenye mikutano ya hadhara alionyesha umahiri wa kipekee, akiwavuta wafuasi wake na kuwapa changamoto wapinzani wake. Kuteuliwa kwa Stephen Wasira kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara ni uthibitisho wa kumtambulisha kiongozi mwenye ufanisi na uzoefu mkubwa. Ni ishara wazi kwamba Chama cha Mapinduzi kina imani kubwa na uwezo wake wa kuongoza chama kwa mafanikio, hasa kuelekea uchaguzi mkuu. Ni kiongozi ambaye chama kinaamini atakipeleka salama, akiwa na lengo la kuimarisha mshikamano na umoja miongoni mwa wanachama na taifa zima. Hongera sana Stephen Masato Wasira kwa nafasi hii adhimu. Safari yako ya uongozi imebaki kuwa mfano wa kuigwa, na tunaamini kuwa chini ya uongozi wako Chama cha Mapinduzi CCM kitaendelea kuwa kimbilio la Watanzania. CCM, Chama cha Mapinduzi, chama cha wakakamavu kinachoongozwa na viongozi thabiti kama wewe. Hii ilikuwa Ni hadithi ya Stephen Masato Wasira almaarufu kama Tyson. Mimi ni Kali Jeyara wa Mlimba DC.